Lakini kwa mara ya kwanza Harmonize anakutana na Diamond. Unadhani stori zao hapo Kimwaisa zitaendaje?
MWAISA, na wakubali kwanza wote MWAISA. Sichukuliwe kitu personal, na wakubali tu MWAISA, lakini tunaotania kidogo, sio? Naweza kafika tu yeye, mambo vipi mtu mbadi dogo? Shwari youngster. Blank blood soka hapo. Oya muona hizi vipi mdogo wangu? Soka hapo hapa brother, ulinipiga. Ulinipiga kwenye mtonyo. Sasa brother dogo wangu, ndio biashara investment hivi MWAISA. Tunaishi humo mdogo wangu. To show true love, maisha endelee MWAISA. Basi moja kwenye game mambo yanatokea mengi. Waenda mshikaji aliinvest hivi, lakini baadaye nataka naye return, naye dogo onda naye akaona, brother mbona umenibonda pakubwa. Unafikiri kuna love. Sasa baadaye inafika inabidi tu hiyo love mtumbadi, kwa sababu mwisho wa siku gurudumu ni moja. Tunatakiwa tuipeleke TZ mbele mtumbadi. Hivyo MWAISA. Kwa soka hapo hapa zinaweza kaa nyingi hapo katikati nini, brother alizingua naye dogo, naye brother kaona dogo alizingua, lakini ni life tu MWAISA. Wote tuna hustle, tunatafuta mtumbadi. Muhimu love MWAISA.
Muhimu love.
Imeisha hiyo MWAISA. Mimi nawakubali wote, nawakubali sana MWAISA.
Au sio?
Naona umetulia mtumbadi. Kama una mipango hivi mtumbadi, kumbe nakujua ni dalali MWAISA. Mvua imenyesha unaogopa kutoka nje. Acha woga mtumbadi, nenda kapambane MWAISA. Lawama zipo. Soka hapo hapa. Kwani wewe ndio ulijenga hiyo nyumba?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, karibu tena kwenye wakati mwingine wa Cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview za msingi sana zimekuwa zikisogea karibu yako. Na leo bwana, ambaye unamuona kwenye kamera hapa, au sio bwana, ni mtu mzima wa kuitwa MWAISA Mtumbadi. Leo tupo naye kwenye Cheche ya Jicho la Uswazi. Karibu ukaweze kufahamu yale mengi ambayo unayafahamu kuhusu sauti ya MWAISA Mtumbadi, lakini hii sura na imani utakuwa hujaiona sana, lakini leo pia kupitia Jicho la Uswazi unamwona MWAISA na tunakwenda kupiga naye story. Karibu sana tukaweze kufahamu yale ambayo yanamhusu Mtumbadi MWAISA. Bro, uko poa?
Love sana mtumbadi.
Ni noma MWAISA.
Soka hapo hapa. Tuko fresh MWAISA.
Uko fresh kabisa.
Mungu ana bless mtumbadi.
MWAISA, wengi wanamfahamu MWAISA kupitia mitandao ya kijamii, jina na sauti imeclick sana, lakini sura haikuonekana sana. Tuanzie hapo. Kitu ambacho unakifanya MWAISA, zile short clip za video ambazo unazifanya kama comedy fulani hivi, lakini sio wewe mhusika moja kwa moja, watu fulani hivi wanyama ambao wanahusika. Kilikujaje kwenye akili yako kwa mara ya kwanza?
Tumeishi navyo sana MWAISA. Unajua wanyama ni moja, ni part ya vitu ambavyo tunakutana navyo mara kwa mara kuishi navyo mtumbadi. Kwa hiyo yale mazingira yanayoishi unaweza ukarelate na mazingira yetu tunayoishi binadamu. Japo sisi binadamu tunakuwa na upeo mkubwa, wanyama wakupewa upeo mtumbadi, lakini kuna mambo wanafanya unaona fulani yanaendana na sisi, unaweza ukaweka hisia zetu katika wanyama pia mtumbadi. Ndio tunawatafsiria tukapata idea ya kutafsiria humo mtumbadi.
Kwa mara ya kwanza ulianzaje? Yaani kumbukumbu zako, clip ya kwanza ambayo ulitengeneza na ukaona kabisa imeclick ilikuwaje?
Mtumbadi mara ya kwanza siku ilikuwa ni ya muda mrefu kidogo kama 2017 hivi. Lakini sikuipost, lakini nilikuwa niliipenda mwenyewe mtumbadi, nilikuwa nacheka mwenyewe naiangalia nacheka. Nikanampa na mwanangu mdogo alikuwa anaitwa Karo. Nilikuwa nampa naye anacheka sana. Hivyo mtumbadi. Kwa ilikuwa lakini ilikuwa inaishia ndani tu ya ndani ya family tu hivyo.
Yeah. Idea ni kwamba huwa tunamtumia sana nyani. Kwamba huyu nyani ndo tuliona ana click sana kwenye vile vitu, au kwa nini?
Unajua mwanzo tulikuwa tunatumia wanyama wote mtumbadi. Inaweza ikawa hata kobe, nikamtumia kobe akachekesha vile, lakini watu walimpenda sana nyani MWAISA. Identity kwa mfano mwanzoni ilikuja na identity ya wanyama anaitwa penguin. Wale wanyama wanakuwa pala wanapatikana bara la Australia kwenye baridi baridi mtumbadi.
Wale jamaa naonaga wamesimama afu hapo kama samaki samaki.
Samaki vinatembea kibabe mtumbadi, soka hapo hapa. Ile ndio ile click zinaendaga sana na yenyewe. Ila baadaye watu walimpenda sana nyani MWAISA. Kwa hiyo ikabidi nyani tuanze kumtumia kwa nguvu zaidi. Nikaanza kumtumia kwa nguvu mtumbadi. Hivyo.
Kitu ambacho unakifanya Watanzania wa Afrika Mashariki wamekipokea sana MWAISA. Situation na hicho ambacho unakifanya kwa sasa hivi unaonaje? Lakini pia kitu chako ambacho kilikujia tu first time umeniambia ulifanya ukawa unakaa nacho unacheki tu na washikaji, lakini ulitoa kwenye jamii watu wakapokea kama hivyo. Mapokeo na watu jinsi wanavyochukulia kitu unachokifanya, huwa unachukuliaje?
Huwa na enjoy sana na fly MWAISA kwa sababu mimi sikutegemea kama mwitikio utakuwa mkubwa hivyo mtumbadi. Ni issue ambayo tulikuwa tunajifurahisha sana nyumbani, kujifurahisha, tunafikiri kupenda kitu. Unajua unafanya kitu unakipenda, una enjoy tu mwenyewe, lakini mambo mengi yani hisia nyingi ilikuwa watu watanionaje mwanzoni MWAISA. Ilikuwa issue, sasa watu watanionaje MWAISA? Unaona kama ni utoto fulani hivi. Lakini baadaye nikaona watu wangu wa karibu Mpenzi wangu anakipenda, afu mama yangu pia naye anapenda, huwa anacheka akisema nitumie vingine. Nikaona basi haina shida, kama watu wangu karibu ambao na wasiwasi nao wana enjoy na mimi mwenyewe na enjoy, basi haina shida. Mwingine mkisema cheese fresh, kiroho safi, mtu mbadi.
Tuendelee kuenjoy.
Na Mungu akabless you Mwaisa, watu mkavipenda wengi, ndio maana unyama unaendelea kuja.
Sawa. Mwaisa, kitu ambacho unakifanya ni aina ya comedy. Unaifanya comedy lakini ni style yako tofauti. Nataka kufahamu background ya Mwaisa. Ushawahi kuwa mtu ambaye ulitamani kuwa mwana comedy huko ulikotoka?
Ya Mwaisa, nishatamani kuwa mwanakomedi toka utoto, tangu shule ya msingi. Mimi darasani, wakikuza ma classmate wangu wa shule ya msingi wananikumbukaga, nilikuwa na ujinga mwingi Mwaisa. Mtu mbadi sana, mpaka O level nikanafanya hivyo utu ubadi mwingi. Lakini kidogo shule ile umri ulivyokuwa unaenda advance, lakini bado nikirudi nyumbani unajua ile unaweza kukaa na familia, mama akasema huyu bado ana utoto, huyu hajakuwa. Sasa ile comedy unajua unaweza kufanya utani mpaka kwenye vitu vya msingi. Mmekaa sebuleni, mama akafanya kitu basi ukamshtua, yani ukatengeneza akacheka, yani mpaka kakaa. Basi ilikuwa hivyo Mwaisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukikwepa. Najitahidi muda mwingine unasema nitajitahidi nisifanye kutokana na mazingira, lakini ni jinsi ulivyo Mwaisa, ndio niko hivyo yani. Tuko hivyo Kwa mfano iko hivyo. Kwa mfano hata babu yangu ndiye alikuwa ni hivyo hivyo. Babu yangu ndiye alikuwa anachekesha sana.
Kwa Mwaisa kalithi kumbe.
Ilikuwa babu yangu, mama yangu wote hivyo hivyo, ni watu ambao mama yangu akikaa sehemu watu wanaweza kawa wanacheka tu. Iko hivyo mtu mbaya.
Kwa watu waelewe tu kwamba wakimwona Mwaisa imetokea kwenye familia kabisa.
Yaani ndio tuko hivyo Mwaisa. Naweza kama sina lengo la kuchekesha. Ile kinachoniangushaga pale mtu akiniambia nichekeshe ndio inakuwa issue. Ndio naweza nikashindwa kuchekesha. Ile usiseme ndio nitakuchekesha kichizi.
Inakuja automatic.
Inakuja automatic.
Sasa kuanzia sasa hivi wakati tunafanya interview mimi nataka sitakuambia kwamba tucheke nao, ila wewe mwenyewe utajua sasa itakujaje sasa ili uenjoy nao wale ambao wanatazama. Mwaisa, kuna watu wengi sana ambao wanafanya comedy Tanzania, lakini aina ya comedy hapa katikati ambayo inafanywa, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba watu wanafanya comedy ya kawaida sana. Ubunifu, creativity imekuwa ni ndogo sana kwenye comedy ya sasa hivi. Mwaisa, umekuja na kitu fulani hivi cha tofauti sana na watu wamepokea. Unadhani comedian ambao wapo na hawa ambao wanakuja kwa sasa hivi ni sehemu gani wanakosea?
Mwaisa, mimi kwenye game kuingia ile jumla sijaingia muda mrefu Mwaisa, na muda mfupi nimeingia. Mimi nadhani cha muhimu watu ni kuendelea kuangalia jamii inataka nini mtu mbadi. Kuangalia tu watu wametumia kitu fulani kwa muda mrefu, labda tuwabadilishie katika mfumo mwingine, watu waendelee kufurahi Mwaisa. Kwa sababu cha msingi ni kwamba tutengeneze mazingira ya kuwa na, unajua kucheka kunasaidia kupunguza mengi Mwaisa. Tunapitia mengi mtu mbadi. Wewe mwenyewe hapo unashangaa mambo ni mengi, majukumu Mwaisa. Sasa unaweza ukafika ukagongwa hata na gari Mwaisa. Ila ukicheka roho kidogo inasuzika Mwaisa. Mifukoni hamna kitu, jua kali. Lakini hivyo hivyo Mwaisa, kidogo ukipata vitu vinavyokuchekesha tuna enjoy, tunasahau shida muda kidogo mtu mbadi. Kwa tujitahidi kuwa creative, tuangalie tu jamii inataka nini na kitu gani imekipata muda mrefu inatakiwa kibadilishwe katika mazingira gani, ili mradi tu adhira ifly mtu mbadi. Kitu kama hicho nadhani.
Mwaisa Mtumbadi, umeniambia hujaingia kwenye comedy muda mrefu sana, ni karibuni tu hivi ambavyo tumepata mwanga na ukatoboa fulani hivi. Kile ambacho umekifanya mpaka sasa hivi, tukimwambia Mwaisa kitu gani ambacho anajivunia mbali na watu kupokea kile kitu alichokionyesha kwa jamii, ni kitu gani kingine ambacho mpaka sasa hivi unaona kwamba yes, Mtumbadi kweli napambana Mtumbadi?
Mtumbadi, ishi kubwa ninayofurahia Mtumbadi mimi ni furaha, peace, yani kuona watu wana furaha afu wanajifunza kitu kutoka kwenye vile vitu Mtumbadi. Sikutegemea, kuna clip moja nilitengenezaga Mtumbadi, huwa napenda kuwatania pia Wakinga hivi kwa ule ubaili wao na nini, japo wanafanya vizuri kwenye biashara sana kwa sababu ule ubaili wao. Sasa napenda kuwatania afu nikiwa compare na type ya watu, sinaposema Wanyakyusa, kuna type ya makabila mengine, type ile ambayo sio watu wa kusave sana, ni watu maspenda, watu wa kutumia. Afu Wakinga na wa type wakina Wapare ni watu wa kusave sana hela. Kwa ile kutumia ile, kwa mfano clip moja nilitengenezaga nyani fulani akamtandika kofi mtoto, soka hapo hapa unakula mtaji. Alafu mwingine mtu akasema, we Mwaisa kweli unamchapa mtoto kofi kisa amekula mtaji, analala njaa. Nikasema Wanyakyusa mjui biashara, tatizo mnakula mtaji. Mkinga kipato kwenye mtaji auliwi mtaji, bora talala njaa lakini ana mtaji mfukoni. Ila Mnyaki Mwaisa si atulali njaa Mwaisa, weka misosi hivyo. Lakini ile ilimfundisha mtu kwenye biashara, ilimsaidia. Kwa dada fulani nitafuta, akasema ise Mwaisa, yani inanisaidia sana kwenye biashara, huwa nafuataga hivi, mume wangu ni Mkinga lakini mimi sio. Lakini naye akaniambia kabisa ise, hii ndio tuko hivi. Biashara inahitaji hivi, mtu usiguse mtaji hivyo basi. Nikashangaa mimi nilikuwa nafanya kiutani watu wacheke, lakini watu wakaleni kutoka kwenye kile kitu. Nafurahi sana kitu ambacho ndio mafanikio makubwa nayo napenda zaidi. Japo cash zinaanza kuja pia na click deals zinafunguka, Mungu anasaidia. Jana bless Mwaisa. Bless.
Mwaisa, maboresho Yani ya comedy ya kile ambacho unakifanya kwa sasa hivi? Tutaendelea kuona tu wanyama wanyama, labda tutakuja kubadilisha nyani tuweke kapaka au panya, au sasa tu Mwaisa mwenyewe atakuja kuingia naye direct tuwe tunamuona.
Mwaisa hapa tuipe tu muda, ila vingi vinakuja, vingi vinakuja Mwaisa. Wanyama ni wengi, watakuwa taweka wengi. Ili najua pia lazima uangalie pia jamii isichoke Mwaisa. Kwa wanyani kila siku watachoka, unawachanganyia kidogo, tutawachanganyia changanyia hapa katikati Mwaisa. Kwa issue ya creativity lazima tuangalie pia, na sisi tuangalie kama tutaingia, lakini pia kuna mipango ya kuja kufanya animation ipo karibu Mwaisa.
Wale nyani ambao sasa hivi tunakuwa nao huaga tunawapataje na huwa tunawafanyaje ili waendane na zile voice ambazo tunapiga?
Mwaisa tunajitahidi kuingia, tunaishi kama tunakuwa nyani. Ukikutana na nyani inabidi uwe nyani Mwaisa. Ukiwa paka inabidi uingie kwenye maisha ya paka. Ile sema unaangalia uhalisia tu kwenye jamii, jamii na iko hivi. Kwa mfano ile si huyu amechelewa saruni, jamii inakuwa inalalamika sana kuhusu wanaume, inalalamika mwanamke amechelewa saruni, mtu mbadi. Okay, kwa hiyo nyani imetokea, kuna idea fulani kama namkagua basi naingiza idea ya saruni Mwaisa. Mtu mbadi ulikuwa wapi saruni saizi? Hebu tuangalie Love Bite wanakagua mtu mbadi huku na huku. Lakini haya mambo yapo Mwaisa. Sema design Mwaisa nataka unilishe na mic. Ila fresh safi.
Kwa hiyo unakuwa mnamchezesha yule nyani kwenye kutengeneza au unakuwa unazipata zile clip zikiwa kama zinaendana?
Yaani clip inaweza kaa hivi, lakini unafikiria idea ambayo iko kwenye jamii ambayo itaendana na hiyo clip. Umeelewa Mwaisa? Kwamba hii jinsi ilivyo kaa clip. Kuna idea naona kabisa ukiweka unaingiza kabla hujaweka, hujaingiza unaona kabisa idea fulani inakaa hapa. Hivyo Mwaisa.
Mwaisa bwana, kitu ambacho nakifanya ni creativity kubwa sana, lakini mi nataka tuendelee kuwaaminisha wale ambao wanaamini kupitia Mwaisa, lakini pia tunaonyesha real kwamba kweli sasa tupo real. Kuna mtu mmoja anaitwa Harmonize, ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia kuna Diamond Platnumz. Harmonize alikuwa kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz. Harmonize aliondoka, tuchukulie ni mwaka mmoja hivi tokea Harmonize aondoke WCB, lakini kwa mara ya kwanza Harmonize anakutana na Diamond. Unadhani stori zao hapo kimwaisa zitaendaje?
Mwaisa na wakubali kwanza wote Mwaisa. Sichukuliwe kitu personal, na wakubali tu Mwaisa, lakini tunaotania kidogo sio? Naweza kafika tu mambo vipi mtu mbadi dogo? Shwari youngster. Blank blood soka hapo. Oya muona hizi vipi mdogo wangu? Soka hapo hapa brother, ulinipiga. Ulinipiga kwenye mtonyo. Sasa brother dogo wangu ndio biashara investment hivi Mwaisa. Tunaishi humo mdogo wangu. Tushow tu love, maisha endelee Mwaisa. Basi moja kwenye game mambo yanatokea mengi. Waenda mshikaji aliinvest hivi, lakini baadaye nataka naye return, naye dogo onda naye akaona brother mbona umenibonda pakubwa. Unafikiri kuna love. Sasa baadaye inafika inabidi tu hiyo love mtu mbadi, kwa sababu mwisho wa siku gurudumu ni moja. Tutatakiwa tuipeleke TZ mbele mtu mbadi. Hivyo Mwaisa. Kwa soka hapo hapa zinaweza kaa nyingi hapo katikati nini brother alizingua naye dogo naye brother kaona dogo alizingua, lakini ni life tu Mwaisa. Wote tuna hustle, tunatafuta mtu mbadi. Muhimu love Mwaisa.
Muhimu love.
Imeisha hiyo Mwaisa. Mimi nawakubali wote, nawakubali sana Mwaisa.
Au sio? Sawa, Mwaisa ambaye anatutazama sasa hivi na ambaye anakufuatilia sana anatamani kujua kwa unafanya comedy, lakini inawezekana ni part tu, yani muda tu, ukipata muda wa kufanya hicho kitu kwa sababu unakipenda huwa unafanya. Kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, Mwaisa huwa anajishughulisha na nini au ana mitikasi gani?
Mwaisa, comedy ni kitu ambacho ninachokipenda kukifanya, kiko kwenye damu Mwaisa kama unavyojua, lakini pia kuna maisha mengine ya shule kidogo, kwenda kufanya kazi, maisha shughuli zingine nje ya comedy. Mimi ni afisa misitu. Ni afisa misitu pia, lakini maisha, lakini japo sipende kuiongelea sana mambo ya kazi. Twende tuishi humu kwenye Mwaisa kwanza, mtu mbadi tutishe humu.
Wale washikaji zetu nyani nyani wale tunaishi nao
Tunaishi nao Mwaisa, tunakutana nao kwenye mafield huko porini porini, tunakutana nao Mwaisa.
ndio maana imeclick sana.
Inawezekana au bless tu Mwaisa, unajua.
Sawa, Mwaisa, nataka kujua kuna muda au kwa sasa hivi unafikiria kufanya comedy ambayo utapenda kushiriki na comedian wenzako wengine ambao wapo Bongo?
Ni kitu kizuri Mwaisa kuwa na teamwork. Teamwork, kufanya kazi kwa pamoja ni kitu kizuri, tunajifunza experience mpya Mwaisa. Kuna vitu sivijui bado, mgeni sana kwenye hii game, lakini kuna vitu wengine wanavijua zaidi, au kuna kitu mtu anaweza kachukua kwangu, anaweza kachukua kwake. Ni kitu kizuri Mwaisa, na wish nitakuja kufanya pia, lakini lazima ujijenge kwanza Mwaisa kabla hujaenda kuingia kwenye, umeelewa Mwaisa? Ila mimi nakuwa teamwork ni nzuri Mwaisa, kukutana na watu tofauti ni kitu kizuri, unapata idea tofauti. Mwaisa, na jinsi unavyokiona kitu, unaweza kuwa kitu unakiona hivi lakini mwenzio anakiona hivi. Kumbe njia unayokiona mwenzio ni sahihi zaidi kuliko unavyokiona wewe. Nisoma mtu mbadi.
Yeah, mtu mbadi, mtu ambaye anafanya comedy kitambo sana. Mwaisa yuko maskuli skuli nini anatazama na huwa alikuwa anaenjoy sana kuona mambo zake, ni yupi?
Mwaisa, kuna wazee, tukianza na age ya wazee kwanza, kulikuwa na mzee kutoka mzee Smolo. Alikuwa anatisha sana kibongo bongo. Alafu kulikuwa na mzee Majuto. Alafu kuna Joti Mwaisa.
Afu kuna kizazi, kuna kina Oka Martin Kapoza, kuna akina Jaymondi, akina Idrisi, akina Joti mnyama sana. Joti mnyama sana. Wote unajua watu wanajua wengi Mwaisa. Comedy ya Bongo tunajua, lakini naona kama tujaitafutia njia nzuri ya kufanya ikawa kubwa zaidi. Naona kama tumebase sana kitizi kiapa hapa kiomboi tu, unajua, lakini nadhani kunahitaji kutafuta market zaidi.
Kuna wale wenzetu wanaitwaga maslay queen. Kuna slay queen bwana wa kusoma soma, yupo kichuo chuo, pata, kujipodoa na nini, vikamfanya bwana sapu zikapatikana za kutosha, akasapuka. Sasa
Msala wa sapu Mwaisa. Msala wa sapu inavuruga mtu mbadi. Yaani unakusema safu tunasemaga ni survival Mwaisa. Unaweza ukapata lakini cha msingi uchomoe Mwaisa. Msala kushinda kwenye bata vidimbwi wapi na wapi, ngome inakushikilia unarudi chuo Mwaisa. Sema wewe unajificha sana ukisikia sapu, lakini maisha ya kawaida ni maisha tu Mwaisa. Sema tu balance bata kidogo na shule Mwaisa. Bata ikiwa nyingi kidogo zinaweza zikadumbukia sapu Mwaisa. Lakini ikiwa bata yani, lakini haina definition Mwaisa. Unaweza ukawa na bata chache na zikaingia. Inakula Mwaisa. Zikawa bata nyingi na isingi. Tena cha msingi Mwaisa ni kujiangalia wewe wa type ipi Mwaisa. Unaangalia mtu mbadi mimi nakaa hapa, ile ukijiona nyonyoma mtu unakuwa makini Mwaisa. Una balance.
una balance.
Una balance kama unavyo balance maisha Mwaisa.
Yeah.
Umuhimu Mwaisa.
Sawa Mwaisa, tunaenda sana kupitia Instagram. Kuna plani zozote za kuendelea kuziboresha platform nyingine za social media, na maanisha YouTube, tuwe labda na channel official ambayo watu wa badi wanakutana kule?
Watu wa badi zipo Mwaisa. Kwa mfano saizi Twitter inakimbia sana Mwaisa. Saizi Twitter inaenda vizuri sana Mwaisa. Alafu YouTube nao pia inaenda vizuri japo sio sana kwa sababu sija concentrate nao sana Mwaisa. Natumia kwa mfano YouTube natumia African Forester hivyo hivyo. Lakini ina subscriber kama 10,300 Mwaisa. Alafu Twitter inakimbia kwa sasa, ndio account ambayo inakimbia nadhani kwa saizi. Japo na mpango wa kurudi Facebook nifungue pia, lakini alafu TikTok sina account bado. Mwaisa.
Kwa hiyo tupo Twitter, tupo Instagram na tupo YouTube.
Tutaenda na kwingine tutaenda kote. Facebook tupo lakini haikimbii sana bado.
Sawa Mtumbadi bwana, mimi nakushukuru kwa time yako, tumepiga story blow, lakini wale raia ambao huwa wanakusupport ndio watu muhimu sana. Hebu tumalize nao.
Raia na wakubali wazee wa soka hapo hapo. Naona umetulia mtumbadi. Kama una mipango hivi mtumbadi, kumbe nakujua ni dalali Mwaisa, mvua imenyesha unaogopa kutoka nje. Acha woga mtumbadi, nenda kapambane Mwaisa, lawama zipo. Soka hapo hapa. Kwani wewe ndio ulijenga hiyo nyumba? Imeisha hiyo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.